Aisha!
Mume wangu.
Mume wako?
Mume wangu amerudi.
Kumbe umeolewa?
Ndio.
Sasa kusema lakini
sikujua kama atakuja sasa hivi.
Tunafanyaje sasa?
Sijui tunafanya.
Wewe kwa nini ukusema lakini? Sasa tunafanyaje lakini mimi jamani tunafanyaje? Kisanga tena.
Nakuja mume wangu.
Eh?
Inabidi tu uvae dera, hamna jinsi wewe. Mwanaume unamjua mimi mwenyewe.
Mwaka wangu.
Nakuja. Subiri hapo kujifanya shughuli yangu sawa.
Asante. Sasa mbona umechelewa kufungua?
Hamna mume wangu, shoga yangu amekabwa na vibaka sasa amevaa nguo zote ndio nikabidi nimsaidie, nimpe mavazi.
Sikia, kweli. Shem pole.
Asante.
Kuwa makini hapa mtaani vijana wamevurugwa, unasikia? Hey, kuwa makini, ngoja. Si umesema wamekunyang'anya mpaka hiyo. Sasa tumia hii kama nauli alafu pole sana.
Asante. Ila sasa wazee wamenikomoa. Yaani naenda kuwatafutia mganga mmoja huyo hapa mjini. Mpaka wajute kwa nini yaani wamemwibia Beyonce wa mtaa huu. Wote yaani watajuta. Shoga.
Ndio shoga yangu.
Mimi bwana.
Ndio shoga.
Mimi ndo naenda. Ila sasa sasa shem. Asante.
Haya, sawa.
Habari yako Mama J?
Nzuri shoga yangu, karibu.
Asante.
Umekuja tena kwa kukopa?
Hapana, leo nimekuja kulipa madeni. Hela hii hapa.
Bora.
Madeni.
Asante. Uwe.
Kata lile deni letu alafu unipatie mchele nusu na robo hapo.
Mchele nusu na robo? Wewe, naomba kabisa leo sijaja kukopesha tena. Maana umeshazoea kila siku unakuja unakopa unakopa na wewe. Leo sikukopeshi tena. Kabisa.
Ndio imebaki 200 kweli.
Ndio hivyo, ngoja nikufungulie madeni yako. Maana wewe umezidi sana kwa kukopa.
Basi acha, basi tuacha. Naomba tu nikopeshe hata nusu.
Umezidi sana. Hapana, nusu siwezi. Unaona duka langu hapa? Sijaleta koka, zimekaribia kuisha pale. Kwa kweli leo sijaja kabisa kugombana na wateja.
Shoga yangu ni stili leo, nitakuletea tu kesho mapema.
Mama J, Mama J.
Karibu.
Nipatie bana maji ya moto hapo ya 500.
Si unaona wateja zako eh? Sio kama wewe kila siku kukopa kukopa, maana unakuja na keshi, sio kopa kopa. Ngoja kurudishie change kaka yangu.
Sasa sikia sasa hiyo change usinipe. Sikilize mtoto mzuri kwanza. Jua anataka nini? Wa kike. Ongezea na hii hapa. Change na ubaki utampatia.
Sawa. Karibu tena.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante sana kaka jamani, ubarikiwe.
Msijali bwana. Ni watoto wazuri hamtakiwi mkosee.
Njaa na njaa kweli.
Shika, shika basi. Yaani sinaga utani leo. Yaani leo umekuja sura ya kazi. Aya, shika nenda. Na nini kingine kwani?
Na mafuta.
Maana nimeambiwa nikuhudumie vizuri. Ashika he, kingine.
Basi naomba chenji yangu.
Si robo umesema? Chenji yako hii hapana. Hiyo 5,000 si umepewa nini mwenyewe utajua wewe.
Haya, kwa heri. Kwa kweli asante sana kakaangu. Yaani sijui leo ningekuwa naenda kula nini mimi.
Hamna shida. Wewe sio wa kuteseka bana. Utanicheki basi baadaye.
Asante. Asante, uwe na siku njema.
Haya bana, na kwako pia.
Sasa mke wangu, nimepata kazi hapa sehemu. Nataka niwahi kibarua. Mke wangu. Hizi nguo? Eh? Nguo za nani hizi? Eh? Sina kuuliza. Hizi nguo za nani? Hizi nguo za nani? Naomba uniambie, hizi nguo ni za nani?
Mume wangu sio za mwanaume mwingine.
Eh? Ila
Ni za
wewe unijui eh? Wewe, hizi nguo ni za nani? Kumbe kwa hiyo mke wangu niliyemkuta humu ndani, unasema eti shoga yangu ndo alikuwa mwenye hizi nguo na viatu vyake kabisa kaacha pale, kakimbia peku. Yaani mke wangu unaamua kunisaliti ndani ya chumba changu kweli? Juu ya godoro langu nimenunua mwenyewe. Mbona unionei huruma wewe mwanamke? Wewe, sina kuuliza wewe. Yaani mtu mpaka nimempa na nauli ya kurudia kwao. Kumbe ndo anatembea na mke wangu. Nyie wanawake nyie jamaa.
Kwa hiyo unacheka au sio? Unaona yani hapa mimi nachekesha, yani nimeona katika pigo hizi mimi nachekesha yani. Nataka kufa huko. Afu anacheka tu hapa sasa.
Ah, niambie leo umepata kisanga gani? Mpaka umevaa hilo dela na mtandio hapo peku peku. Nini shida hiyo?
Kwa kwanza mimi mwenyewe sielewi. Yaani mimi nimeamua tu niache ugaigai ule. Nikaanza kufanya biashara zangu bwana za perfume pale vimafuta. Ile nyumba niloingia ndio kisanga chenyewe mwanangu.
Ah, kwanza pole sana mwanangu. Sema hapo ushukuru Mungu. Mwili wote upo fresh, sikuoni na makovu makovu. Yaani bora hata ungepata kipigo. Maana sasa hivi na wake za watu sasa hivi wanapaka mafuta. Oya, kama umeamua kufanya biashara, fanya biashara. Achana na hayo mambo mwanangu. Sema ngoja nikugie nguo, vua sasa hivi. Au wamekuacha mtupu kabisa.
Hapa tepe tepe mwenzangu. Acha. Unanikuta leo. Tepe. Mara mtaani kwa juza naingiaje mama.
Ngenda hivyo hivyo, unaogopa babu.
Naende. Sasa.
Viatu akia tutaangalia hapa kinachokutosha.
Hapa hamna shida.
Hivyo mwanangu, achana na hayo mambo.
Mimi nishaacha sema ndio issues zinatokea tokea kama hivyo mwana.
Ndio raha ya kuwa mke anajua kupika.
Kungu wako naona. Sio kwa chakula hiki.
Kwa kungu anafundisha kupika.
Mamangu kanifundisha.
Sio wanafundisha vitu mbalimbali kumhandle mmeo nini. Sasa kwa hiyo mashallah. Cheka kula chakula hicho ushibe. Unone mtoto. La sio upita huko nje wa kutamani tamani, nitakuzingua. Ila mke wangu, ila kupika chakula chote umetoa wapi? Maana mimi sijaacha hela kama hii.
Yaani umekula, umeshiba. Nakaribia kuisha ndio unauliza ile imetoka wapi. Mchana nimekaa zangu hapa sina hili wala lile. Nikasema tamsubiri tu mume wangu tupike zetu cha usiku hapo chai na maandazi. He, mtu asijichanganye muamala bwana. Mimi mbio mpaka kwa wakala. Nimetoa hela chapo nikasema na simu kabisa. Hapa masaa matatu mpaka sasa hivi sipo hewani kabisa. Au hujanitafuta hujaona eh? Najichanganya.
Na maisha yalivyo magumu sasa hivi mke wangu. Visanga mara nini mara nini, maisha magumu hatari.
Wewe kwa haraka haraka 10,000 unaipata wapi usahau?
Huyo kweli kajichanganya.
Watu hawaangalii namba vizuri, wanatuma tuma tu wewe. Sisi tumetoa tu.
Na watoto wa mjini siku hizi unaita kayatimba, yani kayatimba haswa.
Tunakula zetu. Ameatimbanganya.
Mtu endelee kula mke wangu.
Sema mchele mzuri.
Utakuwa Morogoro au Mbeya kule.
Nadhani utakuwa wa Morogoro. Yaani haunywi maji kabisa. Yaani hujanisumbua. Vipi?
Yaani hapa subiri nimfuate Yusufu huko, nasikia kalewa chaka huko hajiwezi. Yusufu kila siku
Eh, jamani.
Mume wangu naomba unisamehe. Mimi mwenyewe sielewi, yani nimepatwa na nini? Shetani tu amenipitia. Sielewi nifanyaje ile jambo. Nisamehe Yusufu.
Get out. Nimeongea mara mwisho. Naomba niache nilale. Naomba niache. Usiniguse na mikono yako ya kishetani hiyo. Nitakuchomoa leo sasa hivi. Nitakutenganisha shingo na kiwiliwili hicho. Niache, niache kabisa, niache. Mfuate mume wako huko. Mimi ni mmeo. Niache. Niache. Ungekuwa unajua mimi ni mume wako, usingeleta mwanaume hapa. Usingeleta mwanaume hapa. Unanisaliti kiasi hicho. Naomba uniache nilale. Shetani mkubwa wewe. Tena usiniguse. Ishia hapo hapo.
Aisha! Aisha, Aisha! Aisha! Kangu! Kangu! Kangu umeniua! Aisha!
Mtani kwetu kitaka lala pembeni ulale na panga. Nimeshachoka hivi visanga vya nyumba hizi za kupanga. Watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja. Kisa mdundiko. Polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba. Polisi wanagonga. Yule kazidisha wezi kisa mapenzi jama. Bebe anataka hela kusuka na mselahana. Hivi vimbwanga vinanichosha nataka kuhama jama. Kisanga. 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 Alitumwa kuku kusafisha nyota, mganga kachukua kuku kageuza mboga, kapora mme wa mtu kamgeuza rofa, watoto wanateseka wanakosa soma mama. Ayo mbona 9 10 bado jaona, visanga vya watu wanashinda kangara, kakopa vikoba pesa ameenda kununua dera. Watoto wanaacha shule we kisa mdundiko na ganja. Kisa mdundiko, polisi wamechoka wakikamata wanagonga tushaba.
Polisi wanagonga yule kazidisha wizi kisa mapenzi jama, bebe anataka hela kusuka na mselana, hivi vibwanga vinanichosha, nataka kuhama jama.